Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo tuna ndoto tano zinazoonyesha kwamba nyota yako ni ya kimataifa na mwanga wa Mungu umekuzingira pande zote. Watu wengi hapa duniani, yawezekana nyota zetu ni za kimataifa kubwa, lakini hatujui, ndio maana tunaishi maisha ya kawaida. Umaskini ulionao leo yawezekana si umaskini wako, ni maskini wa mtu mwingine, ila umepachikwa kwa sababu hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Maandiko anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kuna maarifa hauna, ndio maana mpaka leo hujawahi kupata kujua kwamba wewe ni nani na umekuja hapa duniani kufanya nini na kwa nini na ni mambo gani yanayoendelea hapa duniani. Unapoota ndoto hizi tano, jua Mungu anataka kukujulisha kwamba wewe hatima yako ni kubwa. Unachotakiwa ni kugundua wewe ni nani na kuanza kupambana ili utimize kusudi la maisha yako. Ndoto ya kwanza, ndoto ukiwa unatembea na rais wa nchi, unaongea na rais wa nchi, au unazungumza au una mpango wowote ambao umeupanga na rais wa nchi. Kwenye ndoto unapoota rais wa nchi, ina maana level zako ni za kimataifa, za kitaifa. Ina maana nyota yako ni ya kukutanishwa na watu wakuu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nitakupandisha na nitakuketisha na wakuu. Hii ni ishara ya wazi ilitokea kwa Daudi, aliweza kupandishwa hadi kwenda kukaa kwa Sauli. Lakini kuna watu wengi waliweza kupanda si kwa sababu ya akili zao wenyewe, ila kwa sababu ya neema ya Mungu. Ukiona hivyo ni neema ya Mungu inataka kukufanikisha zaidi. Ndoto ya pili ni ndoto unaongea na malaika. Ushawahi kuona kwenye ndoto unaongea na malaika? Mlikuwa mnaongea nini na alikufanyia kitu gani? Kuongea na malaika ina maana ni kuongea wazi wazi na nguvu ya Mungu. Ndio maana wakina Daniel walikuwa wanaongea na malaika. Ndio maana ukifuatilia Yusufu aliweza kutokewa kwenye ndoto na malaika, anamwelekeza moja kwa moja aende Misri hadi Herode atakapokufa. Lakini pia baada ya Herode kufa aliambiwa pia arudi Galilaya. Lakini ndoto ya tatu, ndoto unabarikiwa na mtumishi wa Mungu au unapakwa mafuta kwenye ndoto. Kupakwa mafuta au kubarikiwa na mtumishi wa Mungu ambaye unamjua tena ni mkubwa, ina maana hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu anafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Lazima tujue kwamba watumishi wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho wanatumika kama malaika wanaoeneza nguvu ya Mungu. Wanapokuwa wanakupaka mafuta au wanakubariki, hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu mwenyewe anatumia malaika wake, ila kupitia mtu unayemjua anafanya kazi ya baraka juu ya maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unaona mtu mwenye mavazi meupe amekushika mkono wa kuume, aidha unatembea naye au amekuinua au ulikuwa kwenye changamoto unashangaa anakuokoa kwenye janga fulani. Maandiko matakatifu yanasema kwamba atakushika mkono wa kuume wa haki yake. Ina maana Roho Mtakatifu au Yesu Kristo ndo anaweza kuwa na mavazi meupe atakayeweza kukushika mkono na kuweza kukuokoa na baya. Lakini ukiona mtu mwenye vazi jeupe anakupeleka kwenye moto, anakupeleka kwenye janga au anataka kukudhuru, jua huo ni mzimu na ni kitu cha kishetani. Lakini kazi ya Yesu Kristo ni kukuokoa. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuokoa. Kumbuka kuna vitu viwili tofauti hapo utakapoona mtu mwenye mavazi meupe. Je, anafanya nini kati ya haya mawili? Je, ni kutaka kukupa uzima kisha uwe nao tele? Anataka kukuokoa na kukukomboa kutoka kwenye tatizo, au anataka kukuangamiza? Kumbuka shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini pia kumbuka kuna malaika wa giza na malaika wa nuru. Kwa hiyo itategemea ni kitu gani amefanya kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tano ni ndoto mtu anakuokoa au anakusaidia kutoka kwenye janga, kutoka kwenye tatizo, kutoka kwenye ajali au kutoka kwenye pambano fulani, anakusaidia na Epusha na baya. Muda mrefu yawezekana ulikuwa unapigana na mtu, sasa yule unamwona mtu anatokea anakusaidia na kumuua yule mtu uliyekuwa unapigana, au anampiga yule mtu uliyekuwa unapigana naye na anakusaidia au anakuokoa. Hiyo ni nguvu ya malaika wa Bwana wakiwa wanapambana upande wako. Ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23 anakwambia nitakuagizia malaika wangu watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Myebusi na Mkanaani, nami nitawakatilia mbali. Kwa unapoona wanakatiliwa mbali, ina maana ni nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya malaika wanakutetea kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.